Kabisa na haya. Mambo vipi bro?
Safi, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawa.
Nani unakuita mwanangu?
Naitwa Musa Mchicha kutoka tawi la Mbagala Mchikichini pale Mtini.
Bwana Mchicha, tuambie furaha yako leo hii Young Africa anatunga nusu finali.
Na furaha kubwa sana timu yangu kuiona kwa macho yangu ikivuka hatua ya robo finali kwenda nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na furaha kubwa sana. Na sijui niseme na furaha kubwa sana.
Safari ilikuwa ya namna gani mpaka leo hii Young Africa anatinga nusu finali?
Safari ilikuwa ni safari ya matumaini. Safari tulianzia mbali sana kama wana wa Israeli walivyotoka Misri kuelekea Kanaani. Tulifika Moabu, mwenzetu ambaye alikuwa anatuongoza akadondoka chini. Sisi kama Young Africans tunavuka mto Yordani kuelekea katika nchi yetu ya ahadi.
Tuambie neno lako kwa viongozi. Miaka kadhaa African imekuwa ikisajili wachezaji lakini bado wachezaji hawaonyeshi kitu kwenye michuano mikubwa kama hii. Safari hii imesajili, umetiki mkeka. Tuambie unawapa neno gani kwa viongozi?
Kwanza niwapongeze viongozi ambao wametuheshimisha. Sisi kama Young Africans tulikuwa tunanyanyasika, tulikuwa tunajificha kwenye vibanda umiza, hatutaki kabisa kusikika kwamba sisi shabiki wa Yanga. Hakuna shabiki wa Yanga ambaye ulikuwa unamuona anaweza kujichola kama nilivyojichola mimi. Anaogopa. Lakini mimi natoka nyumbani nimejichola mwili mzima, natembea nikifua wazi natanua, kwa sababu viongozi wamesajili quality player ambao wanatupa matokeo kwenye kila mechi. Tuko katika nusu finali kombe la shirikisho barani Afrika, tuko nusu finali kombe la shirikisho Tanzania, na sisi ndio title contender mpaka sasa hivi kwenye ligi ya Vodacom.
Kila la heri bro kwa nusu finali.
Asante sana.
Dada kwema?
Kwema, habari?
Mzima.
Mzima.
Furaha yako tuambie dada yetu.
Yaani furaha yangu ni kwamba wale waliokuwa wakisema wao ndo wao wamepigwa chini, wanaume tumeonyesha kwamba sisi ndo wakubwa. Mkubwa mkubwa tu.
Neno lako kwa timu ambayo mtapangiwa nusu finali.
Yaani nawaambia hivi, wanaongoza kwao, sio kwetu. Sio kwa Mayele, sio kwa Aziz Ki, sio kwa Msonda, yaani sio kwa wote kwenye Yanga.
Hongera sana.
Bwana, mimi nawaambia hivi, kwanza mwanaume kamili hawezi kula robo.
Mwanaume kamili Kwa nini?
hawezi kula robo. Yaani ujumbe uende kwa Tanzania. Yaani mwanaume aliyokamilika lazima aanze kupiga nusu kuendelea mbele. Yaani hapo taarifa hiyo iwafikie waliokuwa huko, waliokuwa kijiwe kamili huko nyuma kwa wanangu. Bwana, mimi nasema hivi bwana.
Mwanangu. Yes, shabiki wa Young Africans.